Umuhimu, yupo Muislamu ambaye fedha anazo shekhe, lakini anaona hii ibada kwake yeye nitafanya mwakani, mizari hii mzigo nao hapa, fedha zipo mfukoni, yeye anajiona ameshamaliza, kashajenga msikiti, anaona ibada hii sio ya kwake.
Ndio.
Karibu shekhe.
Naam, tunapozungumzia umuhimu wa hija, kwanza katika aya ambayo nimeisema kuna kipengele nimekisahau. Allah alipomalizia akasema waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, na atakaye kanusha, ndani anayekanusha ibada ya hija. Hapa tunapata umuhimu sasa wa ibada ya hija. Ni mtu kama unayemzungumzia anao uwezo wa kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini kawa anasema mimi bado, muda ukifika nitakwenda, na mpaka inafikia mahala mwingine anakuambia kwamba mimi, anatoa sababu nyingi tu.
Nitakwenda.
Sasa Allah anasema na atakayekanusha akakufuru, kawa hana habari na kwenda na ibada ya hija, Allah anasema yeye bwana amejitosheleza, si muhitajio yeye kwake yeye, kwani kuna wangapi ambao wanaokwenda kutekeleza ibada ya hija. Lakini tukija katika umuhimu wa hija kwetu sisi kama Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapozungumzia umuhimu wa hija, maana yake ni moja katika sababu ya sisi Waislamu kuungana na mitume waliopita.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anatuambia siku moja tukiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, marra Rasulullahi ala wadi al-Azraq, alipita siku moja Mtume tukiwa naye katika uwanja au wangwa unaitwa Azraq, akatuuliza hili ni jangwa gani?
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wale wakamwambia hili ni jangwa la Azraq. Akasema kaanni andhuru ila Musa habitan ala thaniyatin walahu juarun ila Allahi bitalbiya. Asema eneo hii tulipofika hapa tulipo, kana kwamba ninamuona Musa, kwamba Musa alipofika eneo hili alikuwa amepanda juu ya mnyama, akashuka juu ya mnyama wake, akatoa sauti ya talbia, ikawa anaingia katika ibada ya hija, kuitekeleza ibada ya hija.
Do.
Kwa tunaona hapa namna gani umuhimu wa ibada ya hija, mpaka mitume waliopita. Mtume alifika maeneo ikawa anawauliza maswahaba, tuko wapi hapa? Eneo fulani. Akasema hapa nilipo kana kwamba namuona Musa. Musa alipofika hapa alikuwa juu ya mnyama wake, akashuka, akaleta talbia, akiingia katika ibada, akaenda katika ibada ya hija.